Kwa msimamo huu Allah akamruzuku watoto wawili, Ishaq na Ismail. Ishaq akatoa mitume, hawa ndio huitwa Bani Israil. Ama kwa Ismail akatoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama pale aliposema la astaghfiranna laka, baba nitakutakia msamaha, ilikuwa ni ahadi, sio alitakia msamaha. Wama kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Kwa hivyo tukimtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotokea katika kizazi cha Ismail kinachotokana na Nabii Ibrahim mpaka akazaliwa yeye, ambao kati hapo hapana mitume, pana makabila tu yaliokuwa matukufu. Kabila la Kikuraishi likatoka kabila la Bani Hashim, likatoka kabila la Bani Abdul Muttalib. Bani Abdul Muttalib akazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuje kipande chengine, huyu ndo mtume tunomkalia, tukamtaja sifa zake na historia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halimu, mpole pale panapotakiwa kupatiwa upole, na alikuwa akihamaki pale panapotakiwa kutaka kuhamaki, alipokuwa mtu amakwenda sivyo, akimwelekeza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia upole masahaba zake au masahaba wake wakati wa kukaa, wakati yupo Madina, wakati yuko usafirini. Imepokewa hadithi ya kwamba mara moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa katika safari, wakafika mahala wakasimama, wakapiga tenti. Tenti ile ikabidi watayarishe chakula, basi pakataka kuchinjwa mbuzi. Masahaba kila mmoja akarukia kazi yake. Alipotaka kuchinjwa mbuzi, sahaba mmoja akasema, alayya dhabhuha, juu yangu mie nitamchinja na nitampangua pangua na nitaika nyama mbali na ngozi mbali, iwe atayarishwe kupikwa. Mwingine akasema, wa alayya tabkhuha, mimi kazi yangu nitampika. Na mwingine mmoja akasema wa alayya salkhuha, mmoja atachinja tu. Wa pili akasema mimi nitamchuna nimweke kila kipengele kilichokuwa chake. Na watatu akasema wa alayya tabkhuha, na mimi juu yangu nitampika. Ndio keshapikwa mbuzi hapo, kachinjwa, kachunwa, kapanguliwa, kapikwa watu wale, kwa maana mtume hana kazi. Akawatazama tu akawaambia, wa alayya jam'ul khatab, kazi nzito ipi hapa? Ya kuchinja, ya kumchuna, ya kumpika na ya kwenda mitendeni ukatafuta kuni. Ipime we kazi nzito ipi? Waliona kwamba kazi zote washazichukua, kwa hivyo mtume yawe bwana mkubwa pale ajale tu. Sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Wa alayya jam'ul hatab, mimi nitakwenda tafuta kuni. Ya Rasulullah, hiyo kazi ngumu. Asema kila mtu kishachukua kazi yake, kwa hivyo na mimi niachieni kazi yangu. Na kweli mtume akaenda akatafuta kuni, hata kama kasaidiwa na masahaba, akaenda mitendeni kukusanya kuni, ndio akaja akapikwa. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Upole, upole kwa wanadamu, na alikuwa mpole mpaka kwa wanyama. Na imepokewa kwa wanyama hadithi mbili, ukisema dhaifu kaitafute, na mimi nitakwenda itafuta, alafu tutakuja kutana, tutakuja ambiwa udhaifu umeupata wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam Badui aliwinda, Aliwinda paa, tunasema paa, si mbuzi, paa, mnyama wa mwituni. Kumbe huyo paa alikuwa na watoto, alikuwa na watoto paa. Kenda kutafuta chakula apate maziwa ya kuja kuwashibisha watoto wake. Bedui akampata kwenye nyavu yake. Basi anapita mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, paa ananung'unika, mena wetu singesikia, lakini Mtume kasikia manung'uniko yake. Ya Rasulullah, niombee aniachie nende nikanyonyeshe watoto wangu, halafu nitarudi. Si kanibaki kisha nchukua, basi nina shida kunyonyesha watoto wangu, halafu nitarudi. Ile anang'unika, anapita mbele ya mtu, kumbe anasema paa. Alikuwa akisikia mpaka sauti za wanyama Mtume Muhammad. Akamwambia Badwi, huyu paa na kuomba, analalamikia kwamba ana watoto wachanga, mwachie akanyonyeshe, akesha atarudi ummiliki kama ulivyomiliki. Ikiwa dhaifu utakuja niambia, eh? Inshallah tukaitafute pamoja mimi na wewe, na mdhamini kwamba atarudi, na akirudi nitakukabidhi mwenyewe. Bado akasema hii mpya, paa nshamkamata, aachiliwe ende, halafu arudi. Huyu Muhammad muongo, wacha nitamtazama muongo wake yule. Akakubali bado kumwachia yule paa kwa dhamana ya Mtume Muhammad. Kamdhamini paa na kadhamini umma wake Mtume Muhammad. Akenda mara anamwona paa anarudi mbele ya Mtume Muhammad, kisha maliza haja yake ya kwenda kunyonyesha watoto wake, akamkamata akamwambia, huyu nakukabidhi. Akajua badui ukweli wa Mtume Muhammad, na pale pale ikamtoka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na paa akamwachia huru, akaenda akanyonyesha watoto wake. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tuna upole huu wa kuwahurumia mpaka wanyama? Ya pili, karibu nitamaliza, nimeambiwa maudhi kidogo tu. Inasemekana pia ni hadithi iliyokuwa sahihi. Ngamia alikuwa keshakuwa mzee, kazi hawezi tena, bwana wake anampiga kazi tu, kula hampi uzuri. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnong'oneza, Mtume anaitikia. Akauliza, ngamia wa nani huyu? Mbele ya masahaba. Akatokea mwenyewe akamwambia, wangu ya Rasulullah. Anaambia, ananishtakia unampiga kazi nyingi na kula humpi. Utakuwaje wewe hapo tena kama ndo mwenye ngamia huyo? Akaambia, ya Rasulullah, kuanzia sasa simpi kazi na nimemwachia huru. Huyu ndo Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, namalizia, mpaka sisi ametuwekea sharti Allah subhanahu wa ta'ala. Thauban, sahaba anaitwa Thauban. Thauban alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha mapenzi yake mbele ya Mtume. Akaambia, mimi ya Rasulullah nakupenda, tena ndani ya moyo wangu nakupenda, na hapa ulimwenguni nakuja kukudhihirikia kama hivi nakupenda, nikitaka kukuona nakuja, lakini nina wasiwasi tukiingia peponi na mimi labda nitaingia hiyo pepo, wewe utakuwa katika martaba ya juu, mimi kaingia, kama nitaingia nitakuwa huku mlangoni mlangoni huko, sitokupata tena. Mwenyezi Mungu akaisikia shakwa ya Thauban, malalamiko ya Thaubani kwa Mtume Muhammad, Akasikia Mwenyezi Mungu akatuteremshia neema mpaka sisi ambayo imo katika Suratu Nisa. Kwa sharti hii ukiikamata, basi mbona tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yutii rasul, na yule atakaye, man yutii Allah war rasul, yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamtii Mtume, faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tukifata aya hii, basi akhira tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.